Mjini Nanyuki katika kaunti ya Laikipia kufuatia mauaji ya kikatili ya mifugo. Wakazi wanasema kwamba wamechoshwa na visa vya ng'ombe wao kuchinjwa na watu wasiojulikana, matukio yanayowaacha bila riziki na kuongeza taharuki katika jamii. Zaidi ya ng'ombe 20 wameuawa na hata baada ya kuripoti kwa mamlaka husika, hali ya utovu wa usalama inaendelea kushamiri. Mwandishi wetu Eric Karithi anatuarifu mengi zaidi.
Wakazi wa Nturukuma wakionekana wenye nyuso za majonzi, wengine wakiwa wameshika vichwa kwa huzuni, macho yao yakionyesha mchanganyiko wa hasira na kukata tamaa. Kila siku kwao ni mzigo mpya wa hofu, hofu ya kuamka na kukuta mifugo imechinjwa kikatili na riziki yao kutoweka usiku mmoja.
Wameiba hata kwa jirani yangu, wamekuja wakachinjia ng'ombe kwa geti yangu. Mimi ujumbe ni kwa wale wanaiba. Nawaambia hivi, muachane na kuiba. Mumetuhangaisha ya kutosha, mumekula vitu ya wenyewe bure.
Kwao, ng'ombe si tu wanyama, bali ni uti wa mgongo wa maisha, chanzo cha maziwa, nyama na kipato kinacholisha familia na kugharamia mahitaji ya kila siku.
Juzi juzi tulizika pasta moja hapa tu, hapa few meters kutoka hapa tuko. Hata hakumaliza wiki 2 akiwa kwa shimo, ng'ombe zake zikaenda zikiwa mbili. Same week kukaibiwa zingine upande huu karibu kwa mzee mwingine anaitagwa Mureithi, Baba Ede, zikaibiwa hapo. Kadume following day kukaibiwa kadume kengine kalienda kushikiwa huko upande ya Githinjiro.
Imekuwa ikihappen si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. Venye tumekuja hapa sisi wote tumetazama, tumeona zile ng'ombe zenye zote zimechinjiwa hapa. This one has to come to a stop.
Wanasema uvumilivu umefika kikomo. Licha ya malalamiko ya mara kwa mara kwa vyombo vya usalama, hakuna hatua za dhati zinazochukuliwa. Wanataka hatua za haraka ili kuwakamata wahalifu na kukomesha mauaji haya kabla ya madhara kuongezeka.
Nikaandikisha ombi na sikusaidika juu hakuna umbwa ilikuja kufuata hao waizi. Na wakati wa mwisho nikaulizwa, mbona wewe mama unalala ukiwa na ng'ombe? Sasa nikajiuliza, nitakuwa nalala na ng'ombe kwa rumu yangu ama nitalala kwa ng'ombe?
Ni security team inafaa itumwe hapa, vile walikuwa wanatumana wakati wa maandamano, mpaka wanachukua reinforcement from Kiganjo, waende hizo reinforcement walete mashinani.
Kwa sasa matumaini yao yako mikononi mwa vyombo vya usalama, wakisubiri kwa wasiwasi kuona kama kilio chao kitasikika na hatimaye kumaliza hofu na sintofahamu zinazowakumba, huku maisha na riziki zao zikiendelea kuwa mashakani. Eric Karithi, TV47.